Wakulu, nashukuru sana kwa kunikabidhi mikoba hii. Naona imenifaidisha sana. Nimeshampata huyu, bado mwingine anakuja. Nawashukuru sana, mikoba naifanyia haki. Karibu Mama Nongeki.
Asante. Saizi Mimi nimekuja nilikuwa na shida.
Salama. Shida gani tena Mama Nongeki na wewe?
Shoga yangu nataka vikoba shoga.
Nataka nini?
Vikoba.
Mama Nongeki, hivi hiyo mikoba utaiweza kweli?
Nitaiweza.
Maana tuko wote muda mrefu, na wewe ukizingatia wewe ni mtu mzima, umenizidi mimi umri. Inakuwaje mpaka sasa hivi hujapewa mikoba Mama Nongeki? Ina maana mlishindwa kutimiza masharti, ndio maana mikoba hamjafanyaje? Hamjapewa. Mimi unaona nilitimiza masharti na vigezo na kuwa msiri, ndio maana nikapewa vikoba. Kwa hiyo Mama Nongeki, wewe kifua cha kutunza siri unacho?
Nacho.
Mama Nongeki, ni kweli kabisa unataka hii mikoba?
Makalunde, ninataka.
Mama Nongeki, ni kweli kabisa unaweza kuitunza siri hii?
Naweza kuitunza siri.
Mama Nongeki, hii mikoba ina siri nzito, ina siri kubwa Mama Nongeki. Kwa hiyo toka mwanzo tupo kwenye gemu eh? Mpaka leo umri wako huu ulishindwa kukabidhiwa mikoba Mama Nongeki. Mimi nilifuata masharti, ndio maana nikakabidhiwa mikoba. Nimediriki kumuua mpaka mume wangu. Wewe unaweza kumuua mume wako Mama Nongeki?
Naweza. Na mimi nataka nifaidike na mimi.
Sasa sikiza nikwambie, ukiingia katika hichi chama na ukikabidhiwa mikoba ni lazima utoe damu, na damu utakayoitoa Mama Nongeki ni ya mume wako. Sijui umenielewa?
Makalunde, usione nimekaa kimya, nimekuelewa.
Kama umenielewa nashukuru, ila naomba uende nyumbani ukajifikirie mara mbili mbili, Mama Nongeki, baadaye isije kuwa matatizo katika familia yako. Na kama umenielewa, naomba tu uondoke nyumbani. Karibu tena.
Ujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Marahaba za siku mbili tatu.
Salama mama, sijui wewe.
Jambo, kila nikija na mbona unaenda shamba.
Unajua kama mamangu kijijini hapa tutafanyaje bila kwenda shamba?
Kweli.
Na tunashukuru sasa hivi kijiji chetu kimetulia.
Kijiji kimetulia?
Mama.
Yaani usiniambie kijiji kimetulia. Mimi jana kuna sehemu nimeenda nikapewa sharti nimuue baba Siwema.
Uue tena mamangu?
Huwezi amini hivyo. Nilivyokataa wakaniambia nimuue.
Mama, vipi tena bado hujamaliza kuongea mamangu, naondoka. Ah, haya mamangu.
Wakulu, nashukuru sana kwa kunipa taarifa. Nashukuru sana. Nashukuru Wakulu, nashukuru.
Makalunde sio mimi sijasema. Uko na mtume tena sijasema Makalunde, sijasema. Usimuue mtoto wangu, sijasema mimi Makalunde.
Mama Siwema, nilikwambia chunga siri hii. Mama Siwema, umevujisha siri. Sasa basi, ondoka ukamzike mwanao.
Subhanallah, Siwema.
Bwana la. Mwanangu Siwema. Siwema, umekuwaje? Kichwa changu maskini, pole mwanangu. Jamani eh! Majirani! Mwanangu Siwema. Siwema! Siwema mwanangu. Umekuwaje jamani? Mbona unashika tumbo? Siwema, ongea hata neno basi nisikie mama yako. Mwanangu kipenzi. Oh, maskini. Majirani!
Sada! Sada!
Naongea kijamani, saizi makelele nini?
Kusikiliza huko unasikia makelele.
Majirani! Majirani! Jamani mwanangu. Siwema. Mwanangu amekufa. Amekufa.
Mwacheni, mwacheni kidogo. Mwacheni, mwacheni kidogo. Mwacheni tu, wewe subirini
Jamani, amepatwa na nini?
Mwanangu nilikuwa nakutegemea Siwema, mtoto mwenyewe mmoja huyu huyu jamani. Mungu unanionea Mwenyezi Mungu.
Watu wamejaa.
Mwanangu.
Watu wamejaa.
Sikilizeni basi. Mbona huyu mtu mwenyewe
Mwanangu.
Siwema, ilikuwaje jamani? Siwema.
Tulieni kwanza. Tulieni. Tulieni. Tulieni basi.
Mwanangu nilikuwa nakutegemea Siwema, mtoto mwenyewe mmoja huyu huyu jamani. Mungu unanionea Mwenyezi Mungu. Mwanangu.
Mama Siwema, Mama Siwema.
Siwema, basi nyamazeni.
Nyamaza kwanza.
Sikilizeni basi. Mbona huyu mtu mwenyewe bado mzima? Nyinyi mbona mnataka kumchukia mtoto?
Amna. Kashakufa huyu.
Kapata na nini?
Sijui. Sijui kwa kweli. Nisaidieni.
Tulieni tumnyanyue.
Nisaidieni amke.
Mtoto mwenyewe bado mzima, nyinyi mnataka.